Waonyeshe uzalendo kwamba sisi hapa hatuwezi kwenda shirikisho, tunaenda kucheza fainali, tunarudi na medani feki. Sawa, sababu mshinda wa pili unajua anarudi na medani feki. Hatuwezi kwenda eti tunaenda tunaita kusemaje, mama tumerudi hapa Tanzania, ndio wameenda pale Ikulu, wametoka hapo wameenda Ikulu, wameenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wamefika pale wamemwambia mama, hii hapa medani na hii hapa jezi tumechezea fainali. Why? Yaani unaenda final unarudi timu unaenda kwa mama tena unamwambia mama, medani hii hapa tumekuletea na jezi. Mama sio kubaniwa pua yule. Yule ni rais wa Tanzania. Unatakiwa aheshimike.
Ongea maneno yamenyooka.
Unyooke. Sio unaenda kupindisha. Kwa hiyo sisi hapa tunarudi mwaka huu kama tuko kwenye nchi ya ahadi. Mama Samia Suluhu Hassan, mwandishi wa habari, hawezi kuondoka madarakani bila kuliona kombe la shirikisho. Watu wanasema story story story. Ya maneno mimi naongea na naeka ahadi. Ngoja niongee na nitaeka ahadi. Kwa hiyo sisi hapa Sports Club mwaka huu hii 2025, hii 2025. Yaani mwaka huu sisi hatuwezi kwenda fainali tukarudi na medani feki eti na jezi tumechezea fainali. Sisi tunaenda tunarudi na kombe pale, tunaenda airport pale. Mama Samia anakuja kutupokea na wasaidizi wake.
Na medani original.
Yes, na medani original. Huwezi kwenda ukarudi na feki. Kwa hiyo tunaenda hapa, tunaenda kulala pale airport. Tunawasubiri vijana. Mama alituma jeshi limeenda kupambana, wale kuruti wamerudi. Unajua mama alituma jeshi. Alituma jeshi na alimtuma na mgambo. Huyu mgambo kapigwa karudi nyumbani. Mwanajeshi mwenyewe yuko Darfur kule anapambana.
Mgambo ndo nani?
Mgambo si rangi ya nyoka karudi. Kwa hiyo rangi ya nyoka karudi. Kwa hiyo rangi ya nyoka karudi, yule jeshi mwenyewe yuko bado Darfur kule anapambana kwamba kule nchi mpaka aitulize iwe na amani ndo atarudi nyumbani ana furaha. Kwa hiyo mwaka huu sisi Simba Sports Club tupo kwenye nchi ya ahadi na tunarudi na kombe na kuambia.